Huenda mapambano mapya ya kisheria yakaibuka iwapo Jaji Mkuu Martha Koome atasimamia na kuongoza uapisho wa mwenyekiti na makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC yaliyotangazwa hivi majuzi kwenye gazeti rasmi la serikali na Rais William Ruto. Ingawa hajatoa taarifa tangu uteuzi huo, wataalamu wa sheria wanasema utakuwa ukiukaji mkubwa wa katiba na mgongano wa uhuru wa idara ya mahakama, kwani mahakama awali ilikuwa imetoa amri ikimzuia rais kutowateua makamishna hao hadi pale ambapo kesi zilizo mbele ya mahakama zitasikizwa na kuamuliwa. Grace Ng'ang'a anaripoti.
Katika hali inayotia wasiwasi ya ukaidi wa mahakama na Rais William Ruto, macho yote yanaelekezwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuona iwapo atawaapisha makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC ambao waliteuliwa licha ya agizo la mahakama kusitisha uteuzi wao na rais. Kinyume na agizo la jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi lililoelekeza dhidi ya uteuzi huo, Ruto alitangaza Erastus Ethekon kama mwenyekiti wa tume hiyo na Anne Nderitu, Alutalala Mukhwana, Mary Sorobit, Hassan Nur, Francis Aduol na Fahima Abdalla kama makamishna wapya wa tume hiyo. Ingawa uteuzi huo ulifanywa chini ya mamlaka aliyopewa rais chini ya ibara ya 250 ya katiba, maswali yaliibuliwa kuhusu uhalali wa uteuzi huo kufuatia maagizo ya mahakama. Zaidi ya hayo, uteuzi huo unakabiliwa na vikwazo vya kisheria kwani Wakenya tayari wamemwandikia barua Koome dhidi ya uteuzi huo. Wakati akila kiapo, rais alisema utawala wake utazingatia na kuheshimu sheria, hasa maagizo ya mahakama. Ila serikali yake inaonekana kuendelea kukaidi amri za mahakama. Akijitetea mwaka jana, rais alisema chaguo lake la kukaidi amri ya mahakama ni kutokana na kile alichosema ni ufisadi katika mahakama.
We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity.
We shall not allow both or either judicial autocracy or executive autocracy in this country.
Ingawa jaji mkuu hajasema lolote kuhusiana na hatua hiyo ya rais, uamuzi wake utaleta mjadala mkuu wa kisheria. Hatujakuwa na makamishna wa tume hiyo muhimu tangu kustaafu kwa kikosi cha marehemu Wafula Chebukati. Grace Ng'ang'a, KTN.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie katika pumziko fupi. Tunarejea muda usio kwa mrefu. Nimekuahidi taarifa kuhusu familia ya Ojwang. Wamezungumza.